Nikikukumbusha tu kuhusu uchanganuzi wa sentensi. Nilikuambia kuwa kuchanganua ni kufanya nini? Kupambanua au ni kule kurefusha ili kujua vijenzi vya sentensi. Na tulisema kuna hatua za kuchanganua kama umesahau. Kwanza, aina ya sentensi uifahamu. Pili, lazima ujue sehemu kuu za sentensi. Sehemu kuu za sentensi. Kisha tatu, lazima ujue vipashio, na vipashio hivyo vinavyounda kundi nomino na kundi tenzi. Baada ya hapo, unaonyesha aina za maneno, unaonyesha zile aina za maneno ambazo ziko pale. Usisahau kuandika tarehe ya leo, ni tarehe 6 mwezi huo wa 3. Kwa hivyo ukiangalia vile, na nikukumbusha zaidi kwa sababu tulifanya mambo haya kabla ya kwenda likizo fupi, ni kuna aina tatu za kuchanganua. Kuna zipi? Kuna kuchanganua kwa kutumia nini? Jedwali. Kuna kuchanganua kutumia nini? Mstari, kisha nini? Matawi. Vizuri. Pia nilikueleza kuwa jedwali huitwa nini? Visanduku. Na wakati mwingine ukikosa mstari utapata nini? Mshale. Usisahau. Kwa hivyo leo tunaangalia sentensi ambatano. Na nikikumbusha kuhusu sentensi ambatano, ni sentensi ambayo imeundwa kwa kutumia nini? Sentensi sahili ngapi? Sentensi sahili mbili. Na sentensi sahili ni sentensi ambayo huzungumzia nini? Wazo moja. Kwa hivyo iwapo sentensi hizi ambatano zimeunganishwa kwa kutumia kiunganishi, sentensi hizi sahili mbili, inamaanisha kuwa utapata pale kuna wazo zaidi ya moja katika ile sentensi. Lakini ili kujua kwa urahisi zaidi, angalia tu kama kuna nini kiunganishi, si ndio? Lakini pia angalia zile sentensi mbili. Tuangalie sentensi ya kwanza. Nduma hukimbia kasi, lakini kobe hutembea polepole sana. Tayari unajua sentensi hii ni sentensi, aina ya sentensi unajua ni sentensi ambatano. Lakini katika mtihani ukipewa ile sentensi utajua ni aina gani ya sentensi, si ni sawa? Kwa hivyo lazima jambo la kwanza unajiuliza ni aina gani. Unajua hii ni sentensi sahili kwa sababu ina sentensi, ni sentensi ambatano kwa sababu ina sentensi sahili ngapi? Mbili. Ya kwanza ni nduma hukimbia kasi, si ndio? Kasi, na ya pili ni nini? Kobe hutembea pole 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 sana. Kisha pale katikati unaona kiunganishi. Kwa hivyo zimeunganishwa pale. Na sentensi ya kwanza tunachanganua kwa kutumia jedwali. Jedwali nilikwambia pia huitwa nini? Visanduku. Na kabla tujachanganua hata ni vizuri sehemu kuu za sentensi ujue, kwa sababu kuna sentensi mbili. Kwanza ukijua sehemu kuu za sentensi, kwanza kikundi tenzi huanza sentensi ya kwanza, nduma hukimbia kasi. Kundi tenzi huanza kwa kukimbia kasi, si ndio? Kundi nomino ni nini? Nduma. Haya, katika kobe hutembea polepole sana, kundi tenzi ni hutembea polepole sana, kundi nomino ni kobe. Haya, alafu kisha umeambiwa vipashio. Vipashio vya kundi nomino na kundi tenzi. Hapa ni kuangalia aina ya maneno. Nduma ni aina gani ya neno? Hukimbia kasi, lakini kiunganishi. Kobe hutembea polepole sana. Na nilikwambia iwapo vielezi ni zaidi ya moja, lazima useme hiki ni kielezi cha kwanza, kielezi cha pili na kielezi cha, alafu kuna nomino ya kwanza na nomino ya, kuna kitenzi cha kwanza na kitenzi cha. Kwa hivyo sasa angalia hapa namna ya kuchanganua sentensi hii.
Chora sanduku lako pale au jedwali. Tulisema unaanza kwa kuonyesha nini? Sentensi. Si unaonyesha hii ni sentensi moja, sentensi ambatano, si ndio? Lakini katika sentensi hii ambatano kuna sentensi zingine ngapi? Mbili. Si unaona hivyo? Kuna sentensi sahili ngapi? Mbili. Kwa hivyo sentensi hizo sahili mbili lazima uzionyeshe. Kuna sentensi sahili ya kwanza hapa na kuna sentensi sahili ya pili wapi? Hapo. Alafu katikati kuna nini? Kiunganishi. Kisha ukitoka pale unafunga lile sanduku au jedwali pale kwanza. Unakuja kuonyesha sehemu kuu za sentensi. Kundi nomino, si umeshaandika hapa? Ukiandika hapa inakuwa rahisi, si ni sawa? Unaandika kundi nomino na nini? Kundi tenzi. Na hapa pia kuna kundi nini? Na kisha kuna kundi tenzi. Kisha unaweka nini tena? Sanduku. Unafungia tena. Unakuja katika sentensi ya kwanza, kundi nomino ni nini? Nomino pekee, si ni sawa? Aya, kundi tenzi unapata kuna kitenzi cha kwanza na kielezi cha kwanza, na pia kuna nomino ya kwanza hapo. Tunaona hivyo. Kisha unakuja kundi nomino, nomino ya pili, kisha kuna kitenzi cha nini? Cha pili. Pia kuna kielezi cha pili na kielezi cha tatu. Kisha unafunga zote. Hakikisha kuwa mstari huu unatoka huku unafanana hivi, lakini kwenye kiunganishi tunaacha nafasi. Angalia kwenye kiunganishi tumeacha nafasi. Kisha unaandika sentensi. Vile sentensi ya Kiswahili huanza kwa herufi kubwa. Nduma hukimbia kasi. Hapa kuna nini? Lakini. Kobe hutembea polepole sana. Na unaweka kitone. Sentensi inakuwa kwenye mstari mmoja hivyo. Kumbuka sentensi ya Kiswahili inaanza kwa herufi kubwa na kuhamishia kwa kitone. Kwa hivyo chora hivyo.
Mkeka. Tulisema kwanza unaangalia aina ya sentensi, tayari unajua hii ni sentensi gani? Ambatano, kwa sababu ina nini? Sentensi sahili mbili. Sentensi ya kwanza ni gani? Sungura anarina nini? Mumewe anasuka mkeka ni sentensi sahili ya pili, si ndio? Kiunganishi ni na. Hapa kuna kundi nomino na kundi tenzi. Anarina asali ni kundi tenzi, sungura pekee ni kundi nini? Mumewe ni kundi, anasuka mkeka ni kundi nini? Kundi tenzi. Aina za maneno: sungura ni nomino, anarina ni asali ni mumewe ni anasuka mkeka nomino. Kwa hivyo hapa kuna nomino ya kwanza, ya pili na kuna ya tatu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kuna baadhi ya vitabu utapata kuwa wakati unaona kitenzi kama ni vitenzi ni viwili haweki nambari, lakini wakati ambavyo aina za maneno zitazidi tatu, unaona zinafanana, ndio unaanza kuweka nini? Nambari. Nimeona hivyo, lakini unaweza bado kuweka kitenzi cha kwanza, kitenzi cha haya, kundi nomino ya kwanza, usige kundi nomino, tuache kundi nomino kwanza. Unakuja hapa sasa, tuchanganue kwa kutumia nini? Matawi, si ni sawa? Sentensi, kuna sentensi kuu moja, si yote ni sentensi ambatano. Kisha kuna sentensi ngapi? Mbili. Sentensi sahili ngapi? Kuna sentensi sahili ya kwanza, si ni sungura anarina asali. Kisha kuna sentensi sahili ya pili, mumewe anasuka nini? Mkeka. Kisha pale katikati kuna nini? Kiunganishi ambacho ni na. Kisha unakuja hapa sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza inasema nini? Kuna nomino, kitenzi cha kwanza, na kuna nomino ya pili. Unakuja upande wa sentensi ya pili, kiunganishi tu kiteremke. Sentensi ya pili pia unagawanya, kuna sehemu ngapi? Tatu. Kuna nomino ya tatu, kuna kitenzi cha na nomino ya ngapi? Ya nne. Kisha unakuja pale chini yake, hatujaweka kikundi nomino na kikundi tenzi, hamkuona? Tunapaswa kuwa kwanza na sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo tumevuka. Baada ya kuona sentensi ya kwanza na sentensi ya pili, unaandika kuna kikundi nomino na kikundi nini? Si kuna kikundi nomino na kikundi tenzi? Ndio uweze kugawa mara mbili. Ndio maana nimeshangaa kwa nini tunaanza hivyo. Kisha sentensi ya pili kuna kikundi nomino na pia kikundi nini? Kikundi tenzi. Alafu unakuja upande wa kikundi nomino kuna nini? Nomino ambayo ni nini? Sungura, si ndio? Kundi tenzi kuna nini? Kuna kitenzi na nomino. Kuna nomino ya kwanza na nomino ya pili, na kuna pia kitenzi cha nini? Kisha upande wa sentensi sahili ya pili kuna nomino. Nomino ya ngapi? Ya tatu. Na upande wa kikundi tenzi kuna kitenzi cha pili na kuna nomino ya ngapi? Ya nne. Kisha unateremka sasa, unaandika sentensi yote pale chini. Sentensi ya Kiswahili nilikwambia inaanza kwa herufi kubwa na kamilika kwa kitone. Unaanza sungura anarina asali na mumewe anasuka mkeka. Ni muhimu kuangalia vile nafanya hapa kuliko wewe kuanza kuchora. Ukianza kuchora kabla hujaelewa haina maana. Haina maana yoyote. Kuandika huwa hakuna maana. Muhimu, kile ambacho kina muhimu ni wewe kuelewa. Muhimu. Jambo ambalo ni muhimu ni wewe kuelewa. Si wewe kuandika, ni kuelewa nini kinaendelea.
Kamilisha upande huu. Haya, andika hiyo sentensi, tuchanganue kwa kutumia mistari.
Mimi nitawafungulia leo na wewe utawapa nini? Chakula. Labda anazungumzia kuhusu nini? Kuku. Kwa hivyo hii tumesema kwanza ni aina gani ya sentensi? Sentensi ambatano, si ndio? Sentensi sahili ya kwanza ni mimi nitawafungulia leo, si ndio? Haya, sentensi ya pili ni wewe utawapa nini? Chakula. Kiunganishi ni nini? Na. Kisha sentensi ya kwanza mimi ni nini? Kundi nomino. Nitawafungulia leo ni kundi. Haya, wewe ni nini? Kundi nomino, si ndio? Utawapa chakula ni nini? Kundi tenzi. Kisha tuangalie aina ya maneno. Mimi ni nomino. Mimi ni nini? Ni kiwakilishi, ni kiwakilishi. Nitawafungulia ni nini? Leo ni nini? Ni kielezi, kinaelezea kuhusu kuwafungulia, si ndio? Wewe ni kiwakilishi, utawapa ni kitenzi, chakula ni nomino, chakula, si ni sawa? Haya, angalia hapa. Tulisema kwanza kuna sentensi kuu. Sentensi kuu ambayo ni hii sentensi ambatano, si yote ni sentensi. Kisha unaweka nini? Kistari. Unaweka kuna sentensi ya kwanza kuongeza sentensi sahili ya pili. Si umeona hivyo? Lakini huwezi kusema kuna sentensi ya kwanza na pili, lazima useme pale katikati kuna nini? Kiunganishi. Usisahau. Kuna sentensi ya kwanza, kuna kiunganishi katikati, si ndio? Kisha kuna sentensi ya nini? Ya pili. Kisha unaenda hapa chini unachukua sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza ni kikundi nomino kuongeza kundi tenzi. Alafu unachukua kundi, nilisema unachukua kwanza kundi nomino, unakamilisha yote kwanza. Unasema kundi nomino ni nomino. Ni kiwakilishi, samahani. Kwani tunasahau? Si nomino, mimi ni kiwakilishi. Kisha unakuja hapa kiwakilishi kinakuwa ni nini? Ni mimi. Si unaona umekamilisha kundi nomino? Kisha unakwenda sasa kundi tenzi. Unaanza tena kundi tenzi inakuwa ni nini? Ni kitenzi kuongeza nini? Si ni hiki kitenzi kuongeza hiki kielezi. Si ni sawa? Unaenda unakamilisha pia, unasema kitenzi ni kipi? Nitawafungulia. Kisha kielezi ni kipi? Leo. Kisha kutoka hapo, si umekamilisha sentensi ya kwanza, unakwenda kuandika pale nini? Kiunganishi. Si ni sawa? Kiunganishi ni kipi? Ukiteremka chini tena unaendelea tu, unakuja sentensi ya pili. Unasema sentensi ya pili inakuwa ni kundi nomino kuongeza nini? Kundi tenzi. Unakuja kwanza unakamilisha kundi nomino. Kundi nomino unasema ni kiwakilishi. Si ni sawa? Kiwakilishi ni kipi hapa? Wewe. Kisha unakuja kundi tenzi. Kundi tenzi unasema ni kitenzi kuongeza nini? Nomino. Kisha unasema kitenzi ni kipi hapa? Utawapa. Na nomino ni gani hapa? Chakula. Rahisi tu, unakamilisha.
Sentensi ya kwanza, shule mpya zinahitaji kukaguliwa. Shule mpya zinahitaji kukaguliwa ili wanafunzi wapate elimu bora. Shule mpya zinahitaji kukaguliwa ili wanafunzi wapate elimu bora. Wakazi waligawiwa vyandarua vya mbu, lakini wanavitumia kujenga ua.